Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble?
Mheshimiwa Katibu Tawala, viongozi ngazi ya halmashauri na wakuu wa shule, habari za asubuhi. Naitwa Injinia Mwalimu Joyce Meshack Baravuga, afisa elimu wa mkoa wa Iringa. Mimi ni mgeni, nimetokea mkoa wa Morogoro. Hodi Iringa. Tathmini, tunaangalia changamoto tulizozipata na baadaye tunaangalia tuzitatue vipi, tusonge mbele tufikie malengo ya dira ambayo viongozi wangu wameniambia kuwa 1, 2, 3 kwenye tatu bora kitaifa, lakini kuleta ustawi wa maisha mkoa wa Iringa. Sasa basi, hapa tutajadili hizo tathmini za hiyo mitihani, lakini tutaangalia na changamoto mbalimbali za miundombinu. Tunashukuru serikali yetu imetuletea fedha ili kuweza kujenga madarasa, mabwalo, matundu ya vyoo, maabara. Kuna changamoto kadhaa ambazo tunazipitia. Kwa tunakutana ili tuweze kujadili kwa pamoja, na ndio maana tumeomba viongozi wenzetu, maafisa mipango ambao tunashirikiana, wakurugenzi, DOs, wakuu wa shule pamoja na viongozi wote tujadili ili tutoke mahali tulipo. Katibu tawala aweze kujitambulisha na ataongea machache na kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asanteni sana kwa
Iringa safi, elimu oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu wajumbe wa kikao hiki, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu wajumbe wa kikao hiki, ninayo furaha sana leo kukutana na ndugu zangu walimu ya matokeo ya mitihani ambayo tumeifanya kadhaa kadhaa. Lakini leo kikao kimeongezeka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona waje pia wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa katika mkoa wetu wa Iringa, lakini waje pia makatibu tawala wa wilaya zote, kwa sababu tumeona kuna kagepo fulani hivi kama mawasiliano. Mambo mengine ukija ukawapa maafisa elimu kuwafikishia wakurugenzi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukasema na wenyewe wawepo. Lakini kwa kuna kachangamoto kwa utekelezaji wa miradi na ufuatiliaji wa vitu na kuweka priorities katika planning katika sekta ya elimu na kuiangalia na kulinganisha na priorities zingine zote katika halmashauri. Tukasema basi maafisa mipango na wenyewe washiriki ili wote tuwe taken on board katika kuhakikisha kwamba taaluma katika mkoa wetu wa Iringa inaendelea kuwa juu. Changamoto namba moja ni namna gani tutawapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza awali na madarasa yao mengine, kwa maana ya kwamba ya kupambana na upungufu wa madarasa, meza na samani zote ambazo zinatakiwa katika shule. Lakini jambo lingine ni kujadili changamoto za kiutendaji, kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tuna utaratibu wa kupeleka maagizo na maelekezo kwenye level mbalimbali, wakuu wa shule na wapi, lakini hatupati wasaa wa kujadili changamoto ambazo wao wanakutana. Pamoja na mambo mengine yatakayokuwa yakijitokeza kwenye kikao hiki tutayajadili, lakini kubwa kabisa kuhakikisha kwamba taaluma katika mkoa wetu wa Iringa inazidi kuwa kwa viwango vile ambavyo tumevipanga. Lakini changamoto ya wanafunzi kukosa madarasa na madawati tunaishughulikia ipasavyo kabla ya miezi ile ambayo tunapokea wanafunzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaomba nisipoteze muda sana, nikukaribishe sasa Uweze kutufungulia kikao chetu na hatimaye tupate wasaa wa kuendelea na kikao haraka inavyowezekana, kwa sababu tunafahamu walimu wanatoka maeneo mbalimbali na ni mbali na wanahitaji kuondoka mapema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima kubwa naomba nikukaribishe sasa uweze